Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada. Nataka nianze na mama mmoja, mheshimiwa mmoja. Aheshimu wanaume. Huyu mama aheshimu wanaume. Si hadi kazi yake yeye akipanda juu ya magari ni kutusi tu wanaume. Nadhani mliona hapo, huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Mkiona clip alisema, acha tu, Mr. Speaker. Najua ni mbaya lakini ningeomba tu niseme juu pia alisema mbele ya watu. Gladys Wanga alisema atapiga makende ya Rigathi Gachagua. Simuliona? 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 Unaona? Sorry, wewe Gladys Wanga. Gladys Wanga mahali uko. Heshimu wanaume. Huwezi kuwa na dharau bosi wetu. Unaona? Wewe Gladys Wanga mahali uko. Heshimu wanaume. Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua. Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua. Gachagua si rika yako, si rika ya bwana yako. Bwana yako ameandikwa kazi na Ruto. Gachagua kuna kazi yake kiyake. Hata Gachagua anazalisha bwana yako, anaweza kulisha na familia yako yote. So Wanga, kama umedharau watu wa ODM, unalishwa hapo kwa ODM, huwezi dharau Gachagua hivyo. Mimi iliniuma, wala iliniuma. Na mwenye ameharibu ODM ni Gladys Wanga. Mwenye anauza tiketi ya ODM ni Gladys Wanga. Anadharau watu sana. So huyu Gladys Wanga amehaya watu, apeleke watu Kasipul, asave Aroko si wa Kasipul. Wala Aroko hajazaliwa Kasipul. Aroko mwenyewe kwa hajazaliwa Kasipul. So mkianza kuwaya watu, mnaenda kuwaya watu. Na Aroko pia ni muuzaji, na amezaliwa hapo Kasipul, mama yake anatoka Kasipul, baba yake anatoka Kasipul, akazaliwa Kasipul. Alafu mnamdharau. Alafu huyu mama ako na courage mbele ya wanaume. Sifuna ako hapo, kama na Mombasa ako hapo, anashika microphone mbele ya wanaume. Hadi nitafinya makende ya Gachagua. Seriously. Seriously. Huyu Wanga anatumia akili kweli? Wewe Wanga,